Leo bwana ni tarehe 29 ya mwezi wa tatu mwaka 2017. Leo ni siku ya Jumatano. Mimi naitwa Harris Kapiga. Mtu mmoja anaitwa Martin Luther alishawahi kusema kitu kimoja, kusema kwamba if you cannot fly then run, if you can't run walk, if you can't walk scroll au crawl. Nitasema maana yake baadaye. Karibu sana katika Clouds Habari, tuwe pamoja.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi ni habari Tanzania. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo ameongoza kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya chama hicho Ikulu jijini Dar es Salaam. Aziz Kindamba ameandaa taarifa ambayo inasoma kwako na Sofia Kesi.
Kikao hicho kimehudhuriwa pia na makamu mwenyekiti wa chama hicho Zanzibar na Rais Dr. Ali Mohamed Shein, makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan na Waziri Mkuu Majaliwa Kassim. Miongoni mwa masuala yaliyotarajiwa kujadiliwa na kikao hicho ni pamoja na uchaguzi wa wabunge wa Bunge la Afrika Mashariki, ambapo tayari mchakato wake umeanza sambamba na uchaguzi wa ndani ya chama hicho. Wakati huo huo, chama hicho leo kimetangaza majina ya wagombea wa nafasi ya ubunge wa Bunge la Afrika Mashariki ambao watapigiwa kura na wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Humphrey Polepole ni katibu wa itikadi na uenezi wa chama hicho. Kwanza anaweka wazi sifa zilizotumika kuwapata wagombea hao,
Ambao hatukufanya uteuzi baada ya mchakato ule mpana, tumezingatia nasema mambo mengi. Uadilifu ni jambo la msingi, uaminifu, uchapakazi wako, vita dhidi ya rushwa, ubadhirifu wa mali ya umma na mambo yote yanayofanana nayo. Na tumetoa wana CCM wazuri ambao bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania litakapofanya uamuzi, Chama cha Mapinduzi kitafurahi na kunufaika na utumishi wa Watanzania hawa katika bunge la Afrika Mashariki.
na kisha akaweka wazi baadhi ya majina ya wateule.
Ndugu Zainab Rashidi Mfaume Kawawa. Mbili ni ndugu Happiness Elias Lugiko. Tatu ni ndugu Fancy Haji Nkuhi na nne ni Happiness Ngoti Mgalula.
Zaidi ya wanachama 400 wa CCM wanatajwa kujitokeza kuomba nafasi za kuteuliwa kuwa wagombea kupitia chama hicho.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli leo tarehe 29 mwezi wa tatu mwaka 2017 ameteua kamati ya wataalamu watakaofanya uchunguzi kwa lengo la kubaini kiwango cha madini kilichomo katika makontena yenye mchanga wa madini yanayoshikiliwa katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi imeeleza kuwa kamati hiyo yenye wajumbe 8 inatakiwa kuanza kazi haraka iwezekanavyo. Wajumbe wa kamati hiyo ni kama wafuatao: Profesa Abdulkarim Hamisi Mruma, Profesa Justinian Rwezaura Ikingula, Profesa Joseph Bushweshaiga, Dr. Yusufu Ngenya, Dr. Joseph Yoweza Philip, Dr. Ambrose Itika, Mohamed Zengo Makongoro, Heri Isa Gombela. Wajumbe wote wa kamati hii wanatakiwa kufika ofisi ya Katibu Mkuu Kiongozi Ikulu jijini Dar es Salaam siku ya Ijumaa ya tarehe 31 ya mwezi wa tatu mwaka 2017 saa 4 za asubuhi. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa nchini wameeleza kuwa hali ya mgogoro ndani ya chama cha wananchi CUF kama hautapatiwa ufumbuzi utasababisha chama hicho kupoteza mvuto kwa wananchi na kupelekea kuvunjika. James Latu ametuandalia taarifa ambayo inasomwa kwako na Mahija Zayumba.
Miaka kadhaa iliyopita, chama cha wananchi CUF na chama tawala cha Mapinduzi havikuwa kwenye mahusiano mazuri. Wanaharakati, wachumi na hata wanamuziki waliingilia kati, hatimaye vikamaliza tofauti zao. Hakika yalikuwa ni maridhiano yenye tija sana, na wengine wakayaita ni maridhiano yenye lengo la kujenga umoja wa Tanzania.
Lakini baada ya kupatikana kwa maridhiano hayo, sasa ni tafrani, chuki na vijembe ndani ya chama cha wananchi CUF. Kila kiongozi anajiona yupo juu ya mwenzake. Wanachama nao wamegawanyika vipande vipande. Ama hakika ni busara pekee inayohitajika kukinusuru chama hiki. Dr. Onesmo Kyauke ni mhadhiri wa sheria Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na mchambuzi wa masuala ya sheria. Anazungumzia vipi mgogoro huu?
Labda 99.9 ya CUF Zanzibar iko upande wa Maalim Seif, na hata kwa bara naona zaidi ya asilimia 70 wako upande wa Maalim Seif. Na ukweli huo umedhihirika wakati Profesa Lipumba alivyojiuzulu, CUF haikuyumba.
John Cheyo ni mwanasiasa mkongwe nchini. Anaeleza kuwa upatanishi ndiyo njia pekee ya kukinusuru chama hicho.
Wenda mnapendana mpendani, ni kukaa pamoja. Kila siku mimi nasema mambo ya kisiasa njia yake ni kumalizwa kwenye meza ya mazungumzo.
Naye Profesa Tigiti Sengo akaeleza madhara ya mgogoro huo.
Ni jambo ambalo linatusikitisha kwa sababu linadhoofisha nguvu za chama cha CUF kimoja. Leo tunapata CUF mbili. Sasa msajili wa vyama ana kazi kubwa kuitazama katiba inasema nini na sheria za nchi zinasema nini.
Hakika wanachama na wafuasi wa chama cha wananchi CUF, huu si wakati wa kulumbana, bali ni wakati wa kuunga mkono jitihada za kuijenga Tanzania, kwa kuwa Tanzania itajengwa na Watanzania wenyewe.
Tuongozeni vema kwenye ngazi za kimataifa, kwani tunafarijika nchi yetu ikipata sifa. Msikatane mapanga wala msikamate mtutu, wote ni kitu kimoja, hakuna mtusi wala mhutu. Viva Tanzania, Mwenyezi tuonyeshe njia, bariki kizazi hiki na umoja wa Tanzania. Amen.
Katika mitandao ya kijamii ukinitafuta nafahamika kama Clouds News. Hapo utaweza kutoa maoni ya kwako. Clouds Habari. Hapo unaweza ukatoa maoni ya kwako, halafu na mimi nitayasoma kuhusiana na habari hii ya mgogoro unaoendelea katika chama cha CUF. Mkoa wa Dar es Salaam umetajwa kuongoza kwa kuwa na idadi kubwa ya watu wenye uzito mkubwa kwa asilimia 27, hali ambayo huchangiwa na mfumo wa ulaji pamoja na kutokufanya mazoezi. Rachel Chizoza ameandaa taarifa ambayo inasoma kwako na Asia Matona.
Umuhimu wa lishe bora katika maisha ya binadamu ni nani asiyeujua? Kwa kawaida kila mmoja ana namna yake ya ulaji kulingana na matakwa yake, lakini kwa Mariam Jacobo hali ipoje?
Shida itakuwa ni vyakula, maanake wengi wanakula wanaona kwamba chakula ya chipsi na kuku ndo vyakula vizuri ambavyo vinampa mama afya bora.
Mama huyu ambaye kwa sasa ana umri wa zaidi ya miaka 35 amesema suala la lishe limemfanya kuwa na mfumo maalum wa ulaji.
Kwa wiki huwa napanga bajeti yangu, kama Jumatatu nakula ugali, Jumanne nakula wali, Alhamisi nakula viazi mbatata na Ijumaa huwa nakula viazi vitamu.
Pamoja na baadhi ya wananchi kutaja kuwa na mfumo au ratiba za ulaji, bado mkoa wa Dar es Salaam umeonekana kuwa kinara kwa kuwa na idadi kubwa ya watu wenye uzito mkubwa.
Kwa Dar es Salaam tuna asilimia 27, ambapo watu walioongezeka uzito zaidi wenye viriba tumbo ni asilimia 20 kati ya watu asilimia 10 waliokuwepo Tanzania nzima.
Kwa upande wake, kaimu afisa lishe wa mkoa wa Dar es Salaam Janet Mzava amesema ili kuimarisha afya na kuepuka magonjwa yasiyoambukizwa ipo haja ya kubadili mfumo wa ulaji.
Kuna makundi matano ya chakula ambayo tunapata vyakula vinavyotia nguvu mwilini, vyakula ambavyo kule kwenye vyakula vinavyotia nguvu mwilini tunapata kuna vyakula vya wanga ambavyo kuna nafaka nafaka, mchele, viazi, mihogo.
Katika siku za karibuni kumekuwa na ongezeko la magonjwa yasiyoambukizwa, hali ambayo imetajwa kwa kiasi kikubwa kuchangiwa na mfumo wa ulaji na kutokufanya mazoezi.
Na Dar es Salaam tunapenda sana ubwabwa usiku saa 5 saa 6 wali. Jamani jamani.
Basi sawa, uwepo wa mimea vamizi ndani ya hifadhi ya taifa ya Ngorongoro wilayani Ngorongoro mkoani Arusha limetajwa kuwa ni tatizo kubwa ambalo labda limepelekea malisho ya wanyama ndani ya hifadhi hiyo kuwa hatarini kutoweka. Ntebashima Edward ameandaa taarifa ambayo inasoma kwako na Doto Bahem.
Inajulikana kama mimea vamizi. Huwezi kujua kama ni adui mkubwa tena anayehatarisha ustawi wa wanyamapori ndani ya hifadhi ya Ngorongoro. Mwonekano wake ni kama majani yenye maua yanayovutia kuyatazama na hata kulifanya eneo alipoota kuonekana kuwa na mvuto. Lakini sasa hali ni tete, kwani malisho ya wanyama yako hatarini vilivyo kutoweka.
Uelewa wa jamii kuhusu haya majani vamizi, watu hawajaelewa. Unaongea na mtu anakuambia, kwani haya majani yana shida gani? Mbona majani yalikuwepo? Kwa hiyo elimu kwa community iliyoko ndani, kwa wafanyakazi ambao wa mamlaka na hata kwenye peripheral areas.
Yanawanyima usingizi, na sasa kila itwapo leo wanahusisha wataalamu kufanya utafiti na kuja na njia kadha wa kadha kukabiliana na majani hayo.
Tunajaribu kupambana nazo kuona jinsi gani tutaweza kuzipunguza kwa njia mbalimbali, na tulishaanza njia aidha ya kufyeka, kuna kung'oa, kuna kuchoma. Sasa unachagua njia moja hapo ambayo inaona ina effect katika kuondoa.
Baada ya kumweleza waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia muungano na mazingira January Makamba juu ya majani hayo uvamizi na mikakati yao, likaibuliwa tatizo jingine korofi.
Mimi nadhani tuwape,
Hata rain harvest
mimi nadhani tutawapa muda miezi 6 hivi, kila mmoja aache kuchukua maji. Maji wanaweza kukuta kabisa maji.
Hifadhi ya Taifa ya Ngorongoro ni moja ya hifadhi zinazotambulika zaidi ulimwenguni, na mwaka 1979 shirika la elimu, sayansi na utamaduni la Umoja Mataifa UNESCO liliingiza hifadhi hiyo katika orodha ya urithi wa dunia upande wa uasili.
Asante sana KCB Bank. KCB Jiajiri ndio ambayo itahakikisha kwamba kile kilele cha Malkia wa Nguvu ambacho kinafanyika tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2017 pale kituo cha kimataifa cha mikutano cha Julius Nyerere Dar es Salaam itakuwa ni vizuri kuanzia saa 3, halafu baadaye kila mmoja ataweza kuhudhuria na tuweze kufurahi na kuona kina namna gani wanawake wanaenziwa. Lakini kama kawaida yake Mwewe pia huwa anaruka na kuona hiki na kile, na leo pia ameruka wapi? Nikukaribishe ungane na Jicho la Mwewe.
Pamoja na maji kuwa muhimu kwa afya ya binadamu, ni vyema vyanzo vya maji vikatunzwa ili maji yanayotoka katika vyanzo kama hiki yawe safi na salama. Naam, tukumbushane tu, maana katika ruka zake Mwewe jicho lake limeona hivi. Ni chanzo cha maji hiki katika kampuni moja hapa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Kigamboni, ambapo hali ya kisima hicho hakiridhishi hata kidogo. Ni kweli Mwewe anajua haswa maji yanayotoka kwenye chanzo hiki yanatibiwa na kuwa safi na salama, lakini hapa yanapotokea maji haya hapatakiwi kuwa namna hii, maana hata mtumiaji akiona hali kama hii ni wazi, si ajabu maji haya yasimpite kooni kabisa. Kitazame kisima hicho, umeona eh? Kimetelekezwa, hatujui wahusika. Hili nalo ni muhimu. Mwewe amemaliza, anaruka zake huyo.
Asante Mwewe. Punde mimi nawe itakuwa sote katika habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa, ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.